Asante sana Mr. Speaker. Mwangi Matiba, DCP Ambassador, Kenya Abroad. Mr. Speaker, wakati mwingine sisi tumejaribu kuwahurumia, lakini nyinyi ni watu ambao hamjipangi. Ukiangalia kwa viongozi wote, mimi na support Sifuna wakati mwingine. Sifuna ako constructive, Sifuna ako na vision, lakini wale watu ambao wanafaa wamshike mkono hawako, Mr. Speaker. Sisi pamoja na kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is a man on a mission. He is very constructive. Na sisi kama jamii, na sisi kama jeshi ya Rigathi Gachagua, tuko imara, tuko wima, tunamfuata nyuma wima kwa wima. Mimi nataka nitangaze hapa Jacaranda. Sasa sababu tumeona nyinyi ni watu wa mchezo, sisi tuko kwa ballot come 2027. Hatupingi na hatubishani, sisi hapa mbele mambo itakuwa sawa sawa. Wakati mwingine una support kiongozi, angalia una support kiongozi mgani na kwa nini. Ukiangalia kama kuna ule kiongozi mzuri, ule kiongozi anaweza fanya vijana wa Jamhuri ya Kenya maisha yao ipige hatua wakisonga mbele, ni Rigathi Gachagua peke yake. Huyu Ruto amewatupisha mbao. Mr. Speaker, huyu Ruto amewatupisha mbao na nilisema hapa.
Order. Wacha mwingine ajiuze hapa, wewe nyamaza. Kazi yako ni kunyamaza ama kupiga makofi, si kuongea.
Mr. Speaker, kama tuongee tu kweli, wakati uongozi kwa hapa mlimani Kenya mambo inaenda shwari, lakini Mr. Speaker,
Order.
Mr. Speaker, acha niongee yangu halafu takuja. Wakati mwingine tuache chuki, tuache fitina mingi, tukue wananchi ambao wanapiga siasa wakijua wanapiga siasa kwa nini. Sasa hii Mr. Speaker, William Samoei Ruto amejaribu kutubembeleza, ametuoshea mpaka vyombo, ametubembeleza usiku na mchana. Ukienda hapa mlimani Mr. Speaker, tunasema one term. Sasa hii bei ya kahawa imekuja ikiwa maradufu zaidi ya venye ilikuja bereni. William Samoei Ruto anatubembeleza usiku na mchana. Saa hii anambembeleza Rigathi Gachagua. We have the information. Anamwambia mambo yako ya kesi sisi tutatengeneza, tutarekebisha, lakini ile mahali pengine pa one term wewe pia na wewe rekebisha. Mimi nataka nitangaze hapa kama kijana, wewe Rigathi Gachagua ukijaribu kupatana na William Samoei Ruto, pia wewe unaenda hiyo nayo tutaelewana, hiyo nayo hiyo kazi hatuwezi fanya. William Samoei Ruto ni one term. One term siku zote. Kwa nini nasema William Samoei Ruto ni one term? Wakati Ruto amechukua uongozi, mambo ya ukulima ilikuwa inaenda nywe. Saa hii ni mkulima mgani saa hii anafaidika na ukulima? Mambo ya matibabu, mambo ya masomo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, asante sana. Mr. Speaker, lazima tuangalie kesho yetu kama vijana. Wakati tunasema hatutaki misingi ya ukabila, hatutaki misingi ambayo inatutenganisha kama jamii, kama nchi. William Samoei Ruto ndiye wa kwanza kutupiganisha na kutuweka katika hali ambayo si ya sawa. Mr. Speaker, nikimalizia, sisi tutafanya kazi na viongozi ambao wako serious. Na tumeona akina Sifuna mko serious, akina Babu Owino mko serious. Na niwauliza hapa kwa hii bunge, siku ya Linda Mwananchi, siku ya Linda Mwananchi hapa Mlimani itakuwa ni siku gani? Kwa maana hii safari ya kupeleka William Samoei Ruto nyumbani si safari ambayo wewe utaenda peke yako. Lazima tuungane sisi wote, lazima tukae sawa, na sisi ndio tulileta hii shida, na sisi tumejitolea tukiongozwa na Rigathi Gachagua tuwatolee hii shida. Lakini hapa mbeleni kama viongozi wengine watakuwa serious, Kalonzo Musyoka lazima ukae kama mwanaume. Fred Matiang'i acha mchezo. Sifuna sasa amekuja ame overtake. Lazima viongozi ambao tuko United Opposition, kama Gachagua ndiye atakuwa anabeba United Opposition mgongo, itabidi Rigathi Gachagua akuwe kwa ballot. Kama ni kukufa, kama ni kuanguka, sio sisi mara ya kwanza kuanguka, sio sisi peke yake hii Kenya tumeanguka, si hata nyinyi mmeanguka mara tano, si bado muko?